Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hawajakutana na Simba. Kwa hata Simba hawajui vizuri.
Washakutana kwani?
Sikumbuki mimi walikutana lini.
Sidhani kwenye historia kama
Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia kila mshabiki wa Simba anakuambia hawa hii Labda hawa watatu hawa tunawamudu.
Weke pembeni hawa.
Wydad msimu uliopita, Ahly mara nyingi na Esperance, kwa ni kitu ambacho kwa ubora wa Wydad ndo amini wa Mamelodi Sundowns ndo wanafanya kuiogopa kutokana na jinsi ambavyo wamejitengeneza.
Nadhani kwa Esperance na Mamelodi ni ngumu sana kwa Simba kama yani ukiwauliza washabiki wengi watakwambia Esperance.
Esperance. Yaani mashabiki wa Simba watamani kukutana na Esperance.
Unaweza kusema hawako katika kiwango kizuri, lakini kwa namna mapokeo watakaokuja kucheza, sababu itakuwa ni kwa muda mrefu, labda kama kukutana ni miaka mingi sana. Kwa sasa hivi namna ya mbinu, sababu mpira wa Afrika Musa unaenda kwa mbinu, ile technique ambayo mnakuwa mmeiandaa nyie, mnakuwa na wachezaji wote wa saizi ya kati au wachezaji ambao wana quality kubwa, lakini namna unakavyouendea ule mchezo kwamba hamfahamiani vizuri, kwa hiyo unajikuta ile hali inaweza kusababisha nyinyi mkakosa matokeo kirahisi kwa timu nyingi za huko Afrika. Lakini ukimzungumzia Mamelodi wanaona moto wake, anashinda goli 7 ugenini. Ukimzungumzia Esperance ndo kama hivyo, amfahamu vizuri, lakini unapomgusa Ahly ya Misri, unapomgusa Wydad, wanawajua kabisa, watu tushacheza nao, pressure na joto ambao tunakutana nao ugenini kwao wanalifahamu namna gani jinsi ya kukabiliana nao, na ndio maana wengi wanaomba sana kukutana na hizo timu ambazo tayari washakutana nazo, kwa sababu watakuwa na ile hali ya kuweza labda wanahisi wanaweza kuamudu kwenye kukutana kucheza, licha ya klasi ya wachezaji ndio itakayokwenda kuamua hizo mechi zao, lakini nasema hapa kidogo kuna uafadhali kuliko kukutana na watu ambao na timu ambazo hamjacheza nazo muda mrefu na hamjui wanakuwa na mipango gani na mikakati gani wanapokuwa ugenini au watakuja kwenu nyumbani. Kwa hiyo tahadhari kubwa ni hiyo, maana hofu kwa mashabiki, na yule mshabiki wa kwanza akwambia anamtaka Mamelodi, maana yake labda tu kwa soko, yani kwamba iwekwe historia mpya kwa upande wake, lakini ukimfuata mshabiki moja kwa moja ambaye anajua Simba vizuri, hatamani kukutana na Mamelodi kwa sasa hivi.
Yeye anamtaka Mamelodi. Kwa nini lakini? Kwa nini watu wanahisi hivi Mwamnyanyi? Mimi hisia zangu zipo tofauti sana. Waliokuwa kwenye poti A nahisi hawatamani kukutana na Simba kwa kile ambacho wamekionyesha kwa siku za hivi karibuni. Yes, hawajatoa ubingwa. Yes, hawajafika fainali, lakini wote ni mashahidi kwamba timu kutoka UNAF the way zinavyopata tabu kwa kumtoa, maana of course huwa wanafanikiwa kumtoa, lakini kwa kumtoa Simba,
Lakini tabu.
Kwa tabu.
yani poti A, sijui kama kuna mtu eti anakaa anaangalia poti B anasema mimi namtaka Simba. Wengi watakuwa na select Enyimba, Lete Mazembe, Petro.
Enyimba, Akola.
Kama nipo sahihi Mwamnyanyi au mawazo yako nayo pia yakoje, lakini mimi nikikaa naona walikuwa kwenye poti A wanataka sana kumwepuka Simba.
Naheshimu mawazo yako. Na engo ya kuheshimu ni kwamba kila poti kati ya hizi poti mbili A na B ina kinara wake ambaye ni hatari. Ukiangalia kwenye poti A kwa maana ya poti iliyoko Ahly, Mamelodi, Esperance de Tunis, Wydad, nafikiri hakuna timu ambayo inatamani kukutana na Al Ahly.
Mamelodi, Wydad.
Yaani kwenye ile poti ya kwanza, yani hizi zilizobakia, hizi poti B, bingwa mtetezi.
Bingwa mtetezi.
Yani sidhani kama kuna mtu anaombea akutane na Ahly, sidhani. Lakini ukienda kwa poti A, wakizitazama timu za poti B, nafikiri wazo lako hilo ambalo ulisema sasa ndio liko sahihi, kwamba hakuna timu ambayo inatamani ikutane na Simba. Na kwa nini ikutane na Simba? Ni kwa sababu ya, unajua hizi timu zote ambazo zinakwenda kucheza hii African Football
Football League.
Football League.
League zina hali zake tofauti. Ukiangalia Esperance de Tunis wana historia kubwa sana kwenye mpira wa Afrika. Lakini ukienda kwenye current form huwezi kuwaweka Esperance kwenye form moja na Ahly, wala huwezi kuweka kwenye form moja na Mamelodi.
Mamelodi.
Yaani huwezi ukaweka kwenye hiyo nanili, kwenye hiyo hali moja, mzani huo mmoja. Lakini pia huwezi kuwaweka mzani mmoja wa ukomavu wa kimashindano Ahly na Mamelodi hauwezi ukaweka. Yaani Ahly kwenye ukomavu wa kimashindano wao wako mbali kuliko Mamelodi.
Mamelodi.
Ila ukiwaleta kwenye matokeo ya hivi karibuni ya Mamelodi na Ahly, unaona Ahly ni kama wanakuwa wanyonge kwa Mamelodi, kwa sababu wamewatoa siku za hivi karibuni mara kadhaa na wamewafunga magoli mengi mara kadhaa.
Mamelodi.
Lakini ukileta kwenye Esperance de Tunis pamoja na Mamelodi, unaona Mamelodi ni hatari kuliko Esperance de Tunis kwenye fomu walizonazo. Tumebakisha nani?
Wydad.
Potier, Wydad.
Wydad.
Ukimchukua Wydad ukamlinganisha na Ahly, unawapa Ahly nafasi. Ukimchukua Wydad ukamlinganisha na Mamelodi, unawapa Mamelodi nafasi.
Nafasi.
Ukimchukua Wydad ukamlinganisha na Esperance, unawapa 50 kwa 50, Wydad 50 na Esperance de Tunis 50.
Esperance 50.
Kwa hiyo poti 1 inajigawanya na yenyewe kwa kadiri ya form na ambavyo inaweza kumudu kucheza. Kuna mazingira ambayo unajiuliza, kuna mazingira ambayo unajiuliza.
Haya, tutarudi Mwamnyanyi, tutarudi kwako. Kwenye laini naambiwa kwamba tunaye mwenyekiti wa klabu ya Simba, mzee wetu Mangungu. Nadhani unatufuatilia hapo. Kubwa tunajadili kuhusiana na draw hiyo ambayo itafanyika hii leo, lakini mashabiki wa Simba tumewauliza, wengine wanasema wanamtaka Mamelodi, wapo ambao wanasema wanamtaka Esperance, kila mtu anasema la kwake, lakini hebu tuambie, wewe kama mwenyekiti, yoyote mtakayopewa itakuwa sawa ama kuna mtu ambaye mnasema huyu atakuwa sahihi?
Draw inachezeshwa na kwa maana yake kwamba ni vigumu sana kupredict nani ambaye atakuja kuwa ndio mshindani wetu, lakini kwa kiwango cha Simba hivi sasa hatuwezi kuwa na hofu ya kucheza na timu yote.
Ndio.
Kwa hivyo timu ambazo labda tunasema ndio majanti wa Afrika, Simba iko miongoni mwao. Kwa hiyo wakati wote tuko tayari kucheza na timu yote na katika mazingira yote.
Sawa.
Kwa jambo kubwa kwamba tunasubiri tuone itakapochezeshwa hiyo draw, nani ambaye tutakuwa tunaenda kucheza naye.
Sawa, kuna maandalizi yoyote kuelekea katika draw hii?
Hakuna maandalizi kwa sababu ile draw hatuifanyi sisi. Draw inafanywa na wasimamizi wa hayo mashindano kwa maana ya FIFA na CAF, na wataiendesha, itaonekana. Sisi hatuwezi kuchangia kitu chochote kwenye hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanywa na mamlaka za juu.
Nazungumzia maandalizi kwenye upande wa namna ambavyo labda mtakusanyika na mashabiki, labda mtaangalia kwa pamoja.
Na kwa kweli hiyo halikufanyika, lakini kimsingi sisi tunasubiri, na ilikuwa ni ngumu kwa wanachama, wapenzi na washabiki wa mpira Tanzania kuona hiyo draw ikiendelea kufanyika online. Ndio.
Haya, shukran sana.
Haya, nashukuru.
Asante sana. Simba wenyewe wanasema pia ni timu kubwa. Hiyo ni kauli ya mwenyekiti na hawamwogopi mtu yoyote.
Yeyote.
Yoyote twende.
Yoyote twende. Naona hapa Mwamnyanyi kwenye ukurasa wao Simba wameweka sasa kwamba kuanzia saa 12:30 jioni watakuwa mbashara kupitia chaneli yao ya YouTube.
Yetu.
Kutokea makao makuu ya klabu ya Msimbazi wakiangalia pamoja draw ya African Football League. Haya. Mwamnyanyi, tulikatisha hapa, alikuwa bado unaendelea kuchambua hivi vikosi ama hizi timu ambazo zipo kwenye African Football League.
Kwa hiyo poti A ambayo ina hizi timu ambazo tumetaja Ahly, Mamelodi, Esperance de Tunis pamoja na Wydad zinajigawa kwenye namna hiyo.
Wydad.
Kuna timu ambazo kwenye form, kuna timu ambazo zinaonekana, sio zinaonekana, ni timu kubwa ila zimepoteza ile fomu yake ya ukubwa ambayo ilikuwa nayo miaka kadhaa iliyopita. Na hapa nimewagusa Esperance de Tunis pamoja na Wydad
Wydad. Casablanca.
Casablanca. Lakini kuna ambazo zinagombana kwenye kama kuna kanguvu ka historia hivi. Yani sasa hivi wakicheza Mamelodi na Ahly unaona kama vile unasubiria matokeo kwa hamu sana kwa sababu ya historia ya siku chache ambazo